Assalamu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Aftara indakum saimun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaykum al-malaika wa thabata al-ajru insha Allah. Allahumma rabbana taqabbal siyamana waghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa tawaffana muslimina wa alhiqna bis-salihin. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kaka yetu Doto Biteko, Mheshimiwa baba yetu Mizengo Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa kaka yetu Afande IGP Wambura, Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kaka yetu Abubakari Chalamila, lakini baada ya Idi jina linarudi kama lilivyokuwa. Ndio makubaliano yetu. Msiendelee kumtambua Abubakari, ni jina kwa ajili ya Ramadhani tu. Mheshimiwa mwakilishi wa mnadhimu mkuu wa majeshi, kaka yetu Afande Shabani Mani, mwakilishi wa Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Daktari Anna Makakala, japokuwa umekaa mbali kidogo tutusame. Mheshimiwa, nimetumwa na wenzangu nifanye utambulisho mdogo. Wanasema sayyidul qaumi khadimuhum, kiongozi wa watu ndiye mtumishi wao. Kwa hiyo na mimi nimetumwa kama mtumishi wao nitambue baadhi ya viongozi waliopo. Kwanza tunao waheshimiwa mabalozi, naibu balozi wa Mamlakatul Arabia Saudia Al-Akhi Fahdi Harbi, naibu balozi yuko hapa. Tunaye balozi wa Komoro ya Dr. Ahmed Badawi, balozi wa Iran Hussein Elvandi, Mheshimiwa balozi wa Rwanda dada yetu Fatma, kaka yetu Balozi Mgaza, lakini pia tunaye rafiki yetu, mdau wetu, ndugu yetu Kusaga, ambaye kwa mapenzi yake kama mwana maridhiano ameamua shughuli hii yote iende live. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko live kupitia Clouds TV. Lakini pia tunao wadhamini wetu waliohudhuria leo. Mheshimiwa Idi Azani yuko hapa na Shabir Taki ambao wako hapa. Lakini kwa namna ya kipekee pia tunaye mia wetu Alhaji Omar Kumilamoto, lakini pia tunaye mratibu wetu Father Festo Kilawe, mratibu namba 2 wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Lakini tunao mashekhe wetu mbalimbali, Sheikh Ahdali yuko hapa, Sheikh Nuruddin Kishki yuko hapa, Sheikh Abdallah Ndauga yuko hapa. Maaskofu wetu tunaye Askofu Bruno Mwakiborwa, Askofu David Mosota, Mchungaji George Fupe, Mchungaji Eliona Kimaro na maaskofu wengine ambao sijapewa majina ambao wako hapa, na wachungaji mbalimbali na mashehe mbalimbali. Lakini pia tunaye Profesa Juma Kapuya yuko hapa, anajua tutachokifanya baada ya muda mfupi pale Taifa, anajua, amehudhuria. Lakini tunaye Sheikh Mahmud Nuruddin Hussein Shadhili, tunaye Sheikh Abdallah Ndauga, tunaye Sheikh Musa Kundecha, Tunaye Said Abdul Qadir Al-Ahdali. Lakini mheshimiwa, tunao wengi katika viongozi wetu mbalimbali, lakini tunao ndugu zetu wa Bohora ambao wako wamekuja kama timu. Tunao ndugu zetu wa Singa Singa ambao wamekuja kama timu. Tunao ndugu zetu wa Hindu ambao wamekuja kama timu. Tunao ndugu zetu wa Budha ambao wamekuja kama timu. Tunao ndugu zetu wa Ismailia ambao wakiongozwa na Rais Kamil Kimji. Tunao ndugu zetu wa Sunni Muslim Jamaat, na wote hawa kwa pamoja ndio tunaunda Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Lakini tunao ndugu zetu wa Sabato, Pentecost, Ibadhi, mama zetu kutoka Wawata Roman Catholic, lakini pia Jamaat Ansaru Sunna. Tunao jopo la wanazuoni Tanzania likiongozwa na Sheikh Abdullah Ndauga. Tunao jumuiya ya wanawake wa Kiislamu Tanzania JUWAKITA ikiongozwa na Mama Shamim Khan na mkoa wa Dar es Salaam Bi Mariam Mtambo. Tunao Aisha Sururu Foundation, tunao Amani Foundation, tunao Saigon Club, tunao Dawat Islami. Lakini kwa upande wa kina mama tunaye, ukiacha Mheshimiwa Shamim Khan ambaye tumemtaja, waziri mstaafu na mwenyekiti wa JUWAKITA sasa, tunaye pia mama yetu Mwantumu Mahiza yuko hapa, Mama Kapuya yuko hapa, kiongozi wa machifu Tanzania ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya jumuiya yetu Chifu Antonia Sangali, lakini pia Bi Aisha Sururu Foundation wako hapa, katibu wa JUWAKITA Taifa Mama Kalamagi yuko hapa, lakini pia Husna Abubakari mke wa mwenyekiti, ni mwenyekiti gani au mimi sio? Nimeandika hapa. Tunaye familia Sheikh Adam kwa maana ya Salama Adam na Atie Adam Ahmed Abdullah. Tunaye mratibu wetu wa jumuiya Bi Fatma Kikidis ambaye pia ni balozi wa amani Tanzania. Tunaye naibu mkurugenzi wa itifaki Mama Doto Maganga. Pia tunaye Leila Banji, naibu mkurugenzi wa idara yetu ya itifaki. Lakini pia kwa namna ya kipekee Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye Kamishna Muliro. Kamishna Muliro tunaye hapa. Lakini pia Sheikh Habib Mazinge. Habib Mazinge naye yuko hapa. Lakini kwa namna ya kipekee pia tunaye Profesa Ibrahim Lipumba kutoka Chama cha Wananchi CUF. Tunaye Maulana Sheikh Hemed Jalala, Sheikh mkuu wa Shia. Lakini pia tunaye Mama Salma Salmini, mke wa Rais mstaafu wa Zanzibar, Mama Hasna Kawawa, mke wa mzee wetu Rashid Mfaume Kawawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao wengi viongozi ambao hatuwezi kuwataja wote, lakini tunaye mkurugenzi katika idara maalum katika jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, ndugu Hemed Riaz ambaye yuko hapa leo, amekuwa ni balozi. Tunao wengi ambao hatuwezi kuwataja wote, lakini kwa kuchunga wakati, kina Al-Amin Hassan naona wako kule, watu wengi wapo ambao hatuwezi kuwaona wote, mtatusame, hatuwezi kuwataja wote ambao mlihudhuria. Lakini namuona pale mkurugenzi wa kituo cha utamaduni cha watu wa Iran na wengine, Dr. Maarif Mawgud Maana, asantum. Naona Profesa Lipumba yuko pale na wengine, tunawashukuru sana. Dr. min Markaz al-Islami al-Masri, Dr. Badri Mursi mawgud. Wengi ambao tunao. Tunaye mwenyekiti wetu wa baraza BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam Hussein Afif yuko hapa, katibu wa jopo la mashekhe Tanzania Ibrahim Ghulam. Nadhani tutosheke kwa haya, tutosheke kwa haya. Mimi nitachofanya hapa, kwa kweli katibu amenisemea, na kauli ya katibu ndio kauli ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Sisi katika jumuiya yetu katibu ndiye mwenyekiti, mwenyekiti ndiye katibu, tunaishi kimaridhiano maridhiano.
Akisema yeye nimesema mimi, nikisema mimi amesema yeye. Nilisema siku moja kwamba hii Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ukiangalia mafundisho unaweza kusema kwamba imeundwa na Jesus Masihi alayhi salatu wassalam na Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu ya maneno yao. Maneno yao ya Yesu, maneno yao ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo ambayo yanatuleta katika utu, katika insania, katika ubinadamu huu ambao tulionao. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, kasome Waebrania. Lakini huku Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslimu man salima an-nasa min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye anawapa amani watu wote, amani ya mkono wake na ulimi wake. Kwa hiyo utaona kwamba mafundisho ya Masihi na mafundisho ya Muhammad ndiyo ambayo yanaunda Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Baada ya kusema hayo, mniridhie kwa dakika mbili tumwombe Baba Askofu David Masota atoe salamu, ambaye ni mjumbe katika jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Alafu Sheikh Nuruddin Kishki naye atoe salamu dakika tatu tatu kila mmoja. Kisha baada ya hapo nimwombe mkuu wetu wa mkoa naye atoe salamu kwa dakika 3. Baba Askofu David Masota, karibu utoe salamu kwa dakika 3 na Sheikh Nuruddin Kishki.
Assalamu alaikum. Mabibi na mabwana, heshima hii kubwa sana na mwenyekiti ya kuniandaa, lakini anajua mimi ni mwana jumuiya hii. Ukweli maneno aliyozungumza na hekima alionayo ndio imetuvuta, imevuta mabaraza yote ya Waislamu na Wakristo kuweza kukaa pamoja, na tumekaa hapo tunafuturu pamoja bila wasiwasi, kwa sababu jumuiya hii katika taifa hili ni ya muhimu sana, na ninashukuru kwamba viongozi wa serikali wako hapa. Tungeliomba na mabalozi walioko hapa, Mheshimiwa mwenyekiti wetu Dr. Alhad Mussa anapogonga hodi kuizungumzia jumuiya hii, hii ndio maana yake. Ana uzito mkubwa, bado ana kazi kubwa kufika mikoani. Tunaomba tu mumkubalie, na sisi Wakristo tuko nyuma yake. Tumempima vipimo vyote, tumeona anafaa kuwa kiongozi wetu kutuongoza, na amefaulu. Nakumbuka tumesafiri naye nje, mara nyingine tumelala chumba kimoja huku tukipimana, lakini tumemthibitisha ni kweli huyu bwana Mungu ametupa zawadi katika taifa hili ili atuongoze kwa pamoja. Viatu vyake mimi siwezi, lakini kuwa nyuma yake naweza. Kwa hiyo Mungu abariki jumuiya hii. Hata tunapoondoka hapa tuendelee kumwombea Mheshimiwa mwenyekiti ili Mungu ampe siku nyingi azidi kuimarisha umoja huu katika taifa hili. Mungu Baba awabariki katika jina la Yesu.
Sasa tumwombe Sheikh Nuruddin, mzee wa 1 kwa 10, naye atupe nasaha zake. Karibu sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, meza kuu, mabwana na mabibi, asalamu alaikum na amani ya Mola iwe juu yenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ana umri wa miaka 21, bado angali kijana mdogo, kwa sababu utume rasmi amepewa akiwa na umri wa miaka 40. Kipindi ambacho ana umri wa miaka 21 aliwahi kushiriki katika umoja usiokuwa wa kidini, umoja kwa maslahi ya nchi yake ya Makka. Ukisoma katika vitabu vya sira, vitabu vya historia, umoja huu unaitwa Hilful Fudul. Na waliungana wasiokuwa Waislamu Na walio Waislamu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maslahi ya taifa lao, kama ambavyo sisi pia tumeungana kwa maslahi ya taifa letu. Katibu amekwisha zungumza ya kuwa hapa tujaungana kwa ajili ya ibada, kila mmoja ana dini yake na ana utaratibu wake wa kuabudu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofikia umri wa miaka 40 rasmi ameupokea utume, akasema walau du'itu ila hilfi alfuduli la ajabtu. Ule umoja usiokuwa wa Kiislamu ambao ulikuwa kwa maslahi ya taifa langu, leo tena kwa mara nyingine tena nikiwa mtume nikiitwa kwa maslahi ya nchi yangu nitashiriki. Baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kumpongeza mwenyekiti wetu, Mwenyekiti Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa jumuiya lakini mwanzilishi wa kamati zote za amani Tanzania. Mimi binafsi namuita mwamba wa miambani. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo naomba nitoe siri. Mafanikio ya Sheikh Alhadi Musa Salum yametokana na upande wa kiumeni. Sheikh Alhadi Musa Salum ametokea upande wa kiumeni, TMK wanaume. Temeke hatuishiwi ni makeke, na Temeke ni watu wenye kuupiga mwingi na hatupendi upweke, lakini kutizungua tunaweza tukakupiga mateke. Hongera sana mwenyekiti.
Hadha huwa Nuruddin Kishki Ibn Muhammad al-Ahdali. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa nimuombe Mheshimiwa kaka yetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndio mwenye mji wake huu, atupe salamu zake. Karibu sana mkuu.
Salamu alaikum. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu pamoja na wageni wote. Jana nilipo mahali fulani nilipoambiwa nitoe hotuba, nilifika kwenye podium nikanyamaza kimya. Wakati watu wananishangaa wakidhani nimerogwa, nikawaambia na huo ndio mwisho wa hotuba yangu. Niliona niwape watu muda kwamba hata ukimya una maana. Baada ya hapo nikashukuru, nikaaga na kuwatakia kila la heri kama ambavyo tena leo nafanya. Asante.